Napenda kushukuru sana Swahiliflix mpaka hapo walipofikia, kwa sababu hii ni fursa ya pekee sana. Kwanza nawashukuru pia Swahili kwa kuweza kufika kanda ya Ziwa, kwa sababu hii naweza nikasema ni kwamba wamefika nyumbani. Na cha pili, nawasihi maproducer wote na wasanii wa kanda ya Ziwa, jamani, nafasi ndo hii, haiwezi kutokea nafasi nyingine, kwa sababu kama mtu soko limekuijia mpaka mlangoni kwako alafu unashindwa kutumia hili soko ambalo limekuja, sidhani kama utakuwa na nafasi nyingine tena ya kukuza kipaji chako, ya kuuza kazi zako, kwa sababu sasa hivi teknolojia imeshabadilika. Yale mambo, mtu mwingine ana kazi nyingi, hawezi kwenda kununua VCD huko, sijui mara nini, mara sijui aende vipi, lakini hata akiwa kwenye shughuli zake amepata kidogo ka gap kidogo, anaweza akaingia kwenye simu yake, akaingia Swahiliflix, akaweza kuangalia. Utakuta kuna vichekesho mbalimbali, hata zile stress kama unazo za madeni na nini zote zitaisha. Na ukiingia mle ndani pia utakuta kuna mambo mengine, kuna habari zingine wewe labda unataka kuzijua, mtu shabiki yangu anauliza bwana fulani na fulani mbona hivi, au fulani na fulani mbona hivi, lakini atakapoingia katika ile application ya Swahiliflix atakuta basi mle tumemuelezea kiundani kabisa. Na pia saa 10:30 msikose kufika pale ukumbi wa Rock City Mall, kutakuwa kuna uzinduzi wa filamu mbalimbali ikiwepo filamu ya Dhambi ambayo ni ya wakazi wa Mwanza, imeshutiwa Mwanza na wasanii wa Mwanza. Lakini hapo hapo tukasema si mbaya pia na filamu zingine za wasanii wengine zikaweza kusindikiza pale na wenyewe wakawa wanaonyesha filamu zao na zikazinduliwa pale. Kwa mfano kuna filamu inaitwa Mr. Kiongozi, kuna filamu inaitwa Playboy, kuna filamu inaitwa Shimo, kuna filamu inaitwa Kauri, kuna filamu inaitwa Mahaba Mahabat. Jamani, vyote hizo zitakuwepo pale. Kwa hiyo naweza nikasema kwamba leo pale mambo ni moto, mambo ni fire.
Swahiliflix imekuja kufuta yale maswali ya kwamba mbona hatuoni kazi zenu, mbona hatuoni kazi zenu. Unaweza ukawa unasema hatuoni kazi zenu, kumbe wewe ndio sio mfuatiliaji wa kutufuatilia sisi. So ufuatiliaji wako ni kwamba kwenye app ya Swahiliflix ukiingia, hakuna movie ya mtu ambaye utakosa kuiona, awe star au awe mtu ambaye anakuja upcoming na vitu kama hizo, kwa sababu Swahiliflix yenyewe haichagui kwamba hii movie kacheza nani kacheza nani. Kuna rules tu zinafatwa kwamba lazima movie iweje, quality yake iweje, mswada wenyewe uwe vipi, na ndio maana unaambiwa Jumapili kutoka kuna workshop kwa ajili ya our producers kwamba namna gani kazi yako iwe kwa staili ipi, umenifahamu, ndio iweze kufika mbele. Kwa sisi tumeamua kupigania katika wakati huu mgumu, pia watu wamegawana makundi makundi, hawa wapo huku kwenye siasa, hawa wako kule, lakini sisi tunaendelea kupigania platform ya moves zetu ziweze kusogea na ziweze kwenda mbio, na ndio maana unakuta tuko kwenye tour leo, tuko kanda ya Ziwa, lakini kesho kesho kutwa tutaondoka, tutakuwa nini Arusha, baada ya Arusha Mbeya, yale majiji makubwa tunaanza nayo, alafu baada ya majiji makubwa tunamaliza na majiji. Mimi nitafurahi nikipiga na shabiki ambaye ana smartphone ambayo tayari iko na app ya Swahiliflix. Mimi nitaenjoy sana kwamba ndaona huyu jamaa ananipenda vilivyo, amenifuata mpaka kiganjani na leo amekuja kushow love na mimi. Umenielewa eh? Kwa kitakuwa hakuna ukaguzi, lakini itakuwa inapendeza zaidi kwamba ukiwa una smartphone basi at least uwe una hii app kama mwanafunzi itakusaidia, lakini pia kama mdau wa vipindi na moves pia itakusaidia sana. Tulipoenda sahihi, wasanii wote waliozungumza ni kwa uwezo na baraka za Mungu, lakini tulipoteleza msituhukumu kwa sababu sisi sio malaika.
Leo tunazindua movie yetu inaitwa Dhambi pale Rock City Mall ambayo imecheza Brother K na Freedom. Kwa hiyo kwa niaba ya mkurugenzi kama mimi mwongozaji wa hii movie, mkurugenzi Freedom, nashukuru sana ujio wa Swahiliflix kuja kututembelea kwa wakazi wa Mwanza na wasanii pia.
Shukrani zangu za dhati kabisa kwa Swahiliflix kwa sababu wamekuwa ni wakombozi na hawabagui, hawachagui. Kwa sababu kama mmeona tulianza Zanzibar, tumekuja huku na tunaendelea mikoa mingine. Kwa hiyo ni kitu kizuri sana kwa Swahiliflix. Kwa hiyo mimi ningependa tu kuwashauri kwanza tujitokeze kwa wingi, tu download app ya Swahiliflix kwa sababu mambo ndo kama hivyo wenzangu walivyosema kwamba mambo yamebadilika sasa hivi, kila kitu kiganjani mwako muda wowote, na unaweza kwa connect mpaka kwenye simu yako pia. Kwa hiyo ni sisi tu wenyewe kujitoa jamani. Fursa ni hii imekuja, mkombozi amekuja, kwa hiyo tutumie hii nafasi.
Niwashukuru sana Swahiliflix kwa kuona fursa mikoani kutokana na jinsi ambavyo ilikuwa imezoeleka tangu awali kwamba Mwanza au mikoa mingine hawezi kufanya kazi nzuri. Lakini tunajitahidi pia Mwanza tumefanya kazi nzuri, ndio maana wameona kuna nafasi ya kuja kufanya. Hakuna mwekezaji anaweza akaenda sehemu ambapo haoni kama kuna faida. Lakini sasa imefikia hatua Mwanza tumeanza kufanya kazi nzuri na ni nzuri zaidi.
Zinazoleta mvuto mpaka wao wakaamua sasa tuje Mwanza tuangalie na wengine waliopo. Kwa hivyo mimi Swahiliflix nawashukuru sana kuliona hilo, lakini pia waendeleze kuona kuna kazi za maproducer nyingi Mwanza ambazo zimefanyika vizuri.
Najua wengi wananijua kama comedian, lakini pia mimi ni msanii wa movies. Niko hapa Mwanza kwa ajili ya kutangaza kazi zangu na kuzindua kazi zangu na vile vile kuizindua Swahiliflix na kuitangaza kwa mashabiki zetu. Nowadays nimekuwa nikipata maswali mengi sana kwa mashabiki zangu kwamba hawaoni kazi zangu. Lakini wakazi wa Mwanza, mashabiki zangu wa Mwanza, napenda tu kuambia kwamba kazi zangu zote, kuanzia komedi zangu, movie zangu zote nilizofanya zinapatikana Swahiliflix.
Kama ni mtu wa Android unaenda kwenye Play Store, una search neno Swahiliflix, una download app yako. Na pia wale wa iOS, iPhone, unaenda kwenye App Store, una download app yako ya Swahiliflix, unaangalia movie free kwa pale mara ya kwanza utakapokuwa umedownload kwa masaa kadhaa. Baada ya hapo kutakuwepo kuna zile kwamba utakuwa kwamba unaweza ukajiunga kwa wiki, siku, mwezi, kutokana na wewe mfuko wako unavyoweza kusema kwamba unaangalia kifurushi cha muda gani.